Hello City, hello Tanzania. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ambao unapatikana hapa hapa Lumen TV na unatupata katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, unatupata Lumen Online TV. Lakini usisite kutazama Lumen TV channel 317 kwenye Star Times. Jina langu Vanliko Kanyamala, lakini siko peke yangu, nipo na mwenzangu Agnes.
Agnes.
Agnes, mambo vipi?
Poa.
Naona unatabasamu murua kabisa, sijajua ulikotoka huko kukoje.
No, kwa sababu ya weekend. Weekend imekuwa njema sana kwangu, ndo maana nina tabasamu kama hili.
Ndiyo. Tuangalie kwenye magazeti, kwenye vichwa vya magazeti wametuletea nini leo, ili mtazamaji aweze kuona kipi ambacho kimepatikana kwenye magazeti.
Yeah, katika magazeti leo habari kubwa katika, tunaanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi habari kubwa ikiwa nasema janga shahada za mchongo. Janga shahada za mchongo. Uchunguzi unabaini wanafunzi wengi wanaomaliza na kufaulu masomo ya shahada ya kwanza au ya uzamili, ripoti zao za utafiti au tasnifu huandaliwa na kuandikwa na watu wengine wanaojipatia kipato kwa kazi hiyo. Lakini pia habari nyingine hapa inasema Chadema yaja na operesheni katiba mpya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini ACT yaibua matano mikutano Februari 19. Habari nyingine inasema Dr. Mpango ataja vikwazo mwananchi kutafuta haki. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa ule wa 5. Lakini pia NMB kuwekeza forodhani Zanzibar kukuza utalii. Habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa 20.
Nimekamata gazeti la Nipashe, habari kubwa inasema hujuma hifadhini. Lakini kuna vichwa vingine vya habari inasema mwenyekiti wa kijiji atuhumiwa kuuza mlima. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Nipashe. Kamati kuu ACT yatoa maazimio hoja nyeti. Nikiendelea hapo hapo kwenye gazeti la Nipashe, RC aagiza msako nyumba kwa nyumba wasioripoti shuleni. Agnes, mpaka tunaingia mwezi wa pili kuna wanafunzi bado hawajaripoti mashuleni.
Yeah.
Hii inakuwaje kwa wazazi wetu? Vijana wanatakiwa waende shule afu mpaka sasa hivi hawajaenda shule.
Nafikiri pia serikali inatakiwa kupaza sauti, kutoa elimu kwa wazazi. Yaani inapokaribia mwisho wa mwaka watoe elimu kwa wazazi na walezi, wajiandae vizuri kwa ajili ya kuwaisha watoto wao shule. Shule zinapofunguliwa wawe tayari na waende shule kwa wakati. Nafikiri itasaidia.
Sawa, bado naendeleza gazeti la Nipashe. Kina cha maji bwawa la Nyerere chafikia mita 116. Gazeti hilo la Nipashe. Nipashe michezo, Yanga kuivaa Ruvu na majembe mapya. Habari picha tunamwona mchezaji usajili mpya wa Young Africa Kennedy Msonda ambayo ni forward, yupo hapo kwenye habari picha. Azam yamrejesha Edinho Ivory Coast. Mabeki watano kikwazo kwa Ronaldo nyavuni. Na Mamadu naye ndani. Nabi awaita mashabiki kwa Mkapa leo kushuhudia. Leo kutakuwa na mtanange kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Nadhani huu mchezo kuna ingizo jipya la Yanga, mchezaji mwingine anaitwa Mamadu.
Yeah.
Huu mchezo utakuwa vute ni kuvute, kila mchezaji anataka ajue kwamba, au mashabiki wanataka wajue mchezaji wao ambaye kaja huyu wa sehemu ya tatu, je, atafanyeje katika sehemu ya mchezo huu wa leo?
Katika gazeti la Habari Leo, habari kubwa ikiwa inasema mpango wataka haki ya kujenga uchumi. Habari ndogo ndogo inasema agiza mahakama ihusishwe kuandaa dira ya maendeleo. Lakini pia ahimiza suluhu kuepuka visasi, ataja kero 9 za utoaji haki. Lakini pia habari nyingine hapa ikiwa inasema vijana wahadharishwa maisha ya ufahari. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo kurasa wake wa 2.
Lakini pia habari nyingine ikiwa inasema wizara kutoa leseni milioni 1 makazi holela. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa 8. Lakini pia tukitazama habari nyingine hapa inasema serikali yapongezwa kasi bwawa la Nyerere. Hii ni habari ambayo imejirudia pia katika magazeti hapa, tunaona ni habari imejirudia tena mara nyingine ya ujenzi wa bwawa la Nyerere.
Ndio.
Yes. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari hapa inasema 7 mbaroni wakituhumiwa kumuua hakimu. Jamani jamani, mauaji yanazidi kushika kasi.
Ni hakimu kabisa.
Yes, hakimu.
Sawa.
Ndio. Lakini pia katika gazeti la Habari Leo michezo, habari kubwa inasema Chama awatoa hofu Simba. Habari nyingine inasema Mbeya City yaichapa Mtibwa Sugar. Habari ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo michezo ukurasa wa 23. Lakini pia Lampard asema sihofi kutimuliwa Everton. Habari hii inapatikana katika gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa 22. Habari nyingine hapa inasema Yanga yaikabili Ruvu Shooting. Habari inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo michezo.
Gazeti la Majira, Samia avunja rekodi uzalishaji wa sukari. Dr. Mpango azidi kuonya rushwa kwenye mahakama. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Majira. Makatibu wakuu wastaafu watembelea mradi wa JNHPP. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 katika gazeti la Majira. Mkutano wa Chadema mwanzo mzuri wa falsafa ya R4 za Rais Samia. Hii habari utaipata ukurasa wa 9 katika gazeti la Majira. Wananchi wapewa mbinu utatuzi wa migogoro. ACT Wazalendo nayo kuliamsha mwezi ujao. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Baada ya Rais Samia kuruhusu mikutano na kututambulisha kwamba demokrasia ya vyama vingi, uhuru wa vyama vingi ili uzidi kuendelea, kila mmoja aweze kufanya mikutano, na anavyosisitiza kwamba ni tujibizane kwa hoja, lakini sio ukaenda ukatamka kitu ambacho unakuwa huna uhakika nacho.
Yes. Sawa.
Hicho kitakuwa hakileti maendeleo, bali kitakuwa kinabomoa.
Sawa. Kwa hiyo naona ACT na Wazalendo na wenyewe mwezi ujao wanaanzisha mikutano yao.
Mwezi ujao. Ndiyo.
Sawa sawa.
Hakimu auawa kwa kupigwa akiwa likizo. Habari imejirudia tena katika gazeti la Majira. Hakimu kauawa.
Inabidi serikali pia wawe macho na wachukulia hatua kali wananchi kama hawa wanaojichukulia sheria za mikononi kufanya mauaji ya kikatili kama hivi.
Ndiyo. Sawa. Nikamata gazeti la Majira kurasa za nyuma za michezo. Yanga Sports Club kuisubiri show ya Dumba leo kwa Mkapa. Mashindano ya riadha kwa wanawake ya pamba moto kwa Mkapa. Ni habari picha ambazo zinaonyesha wadada wanavishwa medali za michezo. Nikimaliza gazeti langu la Majira kwa kurasa za nyuma za michezo kama hivyo.
Lakini paliliko naona wanawake wanazidi kujitokeza katika swala zima la michezo, sio kama zamani.
Ndio. Na ndio maana nakwambia ya zamani sio ya sasa. Sasa kila mmoja anajua kwamba naweza kufanya hichi, naweza kufanya hivi. Kwa hiyo kila sekta mwanamke yupo.
Sawa kabisa.
Ndio, hongereni.
Asante. Gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa inasema wanasiasa waguswa msimamo wa Mbowe. Habari nyingine inasema Dr. Mpango ataka majaji mahakimu kuheshimu viapo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini Rais Dr. Mwinyi aagiza watendaji kutekeleza maagizo kwa wakati. Habari hii inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukurasa wake wa 3. Uzalishaji sukari wazidi kupaa nchini. Lakini pia Dr. Dimwa na mudu jukumu nililokabidhiwa ndani ya CCM. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine nasema polisi yaanza uchunguzi tuhuma za wizi mradi wa SGR. Habari nyingine nasema ACT Wazalendo yataja faida wazi kikosi kazi. Habari kubwa katika gazeti la Uhuru michezo, hapatoshi Yanga kibonde ligi kuu. Furaha yaja Mbeya City, habari ambayo inapatikana katika gazeti la Uhuru kweli daima ukurasa wake wa 23. Msimamo, Ruvu Shooting inashika mkia katika misimamo ikiwa na pointi 14. Habari nyingine hapa inasema Leandro Trossard Mbelgiji aliyepeleka makali Arsenal. Habari hii inapatikana katika gazeti hili katika ukurasa wake wa 14. Habari nyingine hapa inasema panga pangua Yanga, majembe mapya yanavyotishia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili.
Ni kamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Bashe atoa hofu tishio la njaa, asema nchi ina chakula cha kutosha. Maneno ya uzalishaji maeneo ya uzalishaji mazao yameongezeka. Dr. Mpango ataka haki mahakamani, atoa wito kwa mahakama kukomesha rushwa katika vyombo vya utoaji haki, aagiza kufanyiwa kazi malalamiko ya gharama kubwa za uendeshaji wa kesi na lugha ya Kiingereza katika hukumu. Askari TANAPA auawa kwa kuchomwa mshale wenye sumu. Askari huyo
Tukio lingine hili.
ndiyo ni askari kabisa TANAPA kachomwa mshale wa sumu. Habari hii inapatikana katika gazeti la Machinga. Lakini bado nikisalia na gazeti la Machinga ukurasa za nyuma kabisa, Arsenal yaonyesha ubabe Man United, yapiga 3-2. Mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutana sana kati ya Arsenal dhidi ya Manchester United. Maana tuliona mchezo ulivyokuwa umebezi, yani ni kama mzani ulikuwa upo sawa, lakini Arsenal wakasema ngoja tuone kitachotokea dakika 90.
Yeah.
Mwisho wa dakika 90 Arsenal wakaweza kumzalilisha Man United. Baleke aing'arisha Simba, Dodoma Jiji yashinda 1-0. Huyu ni mchezaji ambaye kasajiliwa katika dirisha dogo, mshambuliaji wa Simba anaitwa Jean Baleke. Naye aliweza kujionyesha kwamba na mimi ni mshambuliaji, lazima nionyeshe kitu ambacho mmetoa hela zenu, nimekuja kufanya kazi.
Onyesha ubabe.
Kwa hiyo mechi ya kwanza tu na goli la kwanza. Mbeya City yaichapa Mtibwa Sugar goli 1-0 katika uwanja wa Sokoine. Na nikimaliza gazeti la Wamachinga Sports.
Sawa, hapa nina gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari, habari kubwa ikiwa inasema hali mbaya. Hali mbaya ya nini? Uharibifu wa ardhi umeendelea kuongezeka kwa kasi na kupelekea hasara kubwa uchumi wa taifa. Kiwango na ukubwa wa uharibifu wa ardhi umeongezeka kutoka asilimia 42 mwaka 1980, asilimia 50 mwaka 2012 hadi wastani wa asilimia 63 mwaka 2018. Lakini pia jumla ya thamani ya kiuchumi ya ardhi inayopotea kutokana na uharibifu inayokadiriwa kuwa dola milioni 10.2, zaidi ya shilingi trilioni 23.6 kwa mwaka. Mesira yaitaka jamii, serikali kuongeza nguvu, kushirikiana na kuokoa hali inayozidi kuwa hatari. Habari hii inapatikana katika gazeti hili la Jamvi la Habari ukurasa wa 4.
Lakini hata kwenye habari picha hapa tunaona ni kweli mmomonyoko na ni uharibifu wa mazingira jinsi ulivyo.
Ndio.
Na ndio maana sasa hivi kila mmoja anaambiwa sasa hivi kupanda mti sio hiari, ni lazima.
Yeah. Ndio.
Sababu kama mmomonyoko wa ardhi, habari picha inavyoonyesha, ni vitu ambavyo ni hatarishi sana.
Ndio.
Kila mwaka, kila baada ya miaka kadhaa, asilimia za uharibifu zinazidi kuongezeka.
Ndio.
Na ndio maana hata watu wa mazingira wanatuambia tupande miti ili tuweze Kuitunza ardhi.
Sawa, lakini katika gazeti hili la Jamvi la Habari michezo, habari kubwa inasema Baleke ang'arisha Simba. Habari hii imejirudia pia katika gazeti lililopita.
Ndio.
Afunga bao pekee lililowapa ushindi dhidi ya Dodoma Jiji. Habari nyingine hapa inasema Arsenal yainyoa Man United dakika za majeruhi. Habari hii inapatikana katika Jamvi la Habari Sports ukurasa wa 21.
Nikamata gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, Simba noma yaingia anga za vigogo Afrika. Habari picha namuona mfungaji hapa, Baleke aanza kutupia, Odhiambo ndo basi tena. Habari hii unapata katika gazeti la Mwana Sports ukurasa wa 8. Gay ana saa 2 kwa Kipchoge. Msonda Dumbia wafumua mifumo. Kigogo TFF ana jambo kwa Chama na BM3. Naambia kwamba Bernard Morrison pamoja na Chama ni kuna kigogo fulani ambacho wapo nacho huko TFF. Kwa hiyo kipi ambacho hatujui, ile hata anayetaka anayepitia katika gazeti la Mwana Sports anaweza akaangalia kiundani zaidi ili aweze kujua kwamba kuna nini, yametokea nini. Lakini bado nipo hapa hapo Mwana Sports. Nyie hawa Arsenal wako serious. Unaambiwa Arsenal wako serious. Wako serious kivipi? Habari picha inaonyesha wachezaji wa Arsenal wakiwa wanakumbatiana na furaha nyingi. Gaeli akubali kulipwa kwa mafungu. Gwambina yaacha msala. Mkata umeme Simba majanga.
Tumehitimisha uchambuzi wa magazeti hii leo. Usisite kusubscribe channel yetu ya Lumen Online TV, lakini pia usisite kutufollow Instagram yetu ya Lumen TV TZ, lakini pia usisite pia kututazama katika Lumen TV inayopatikana katika channel namba 317 kingamuzi cha Star Times. Ulikuwa nami Agnes Kisaka, bila kusahau
Valiko Kanyamala. Karibu uendelee kutazama Lumen TV.